Bwana sifiwe. Mimi ni Apostle Jean the Baptist Paluku Mulovery na mkwangu ni Janete Masika, na ninasema hivi, Mungu apatie nguvu watoto wetu wa Goma, Kongo mzima, kwa ajili ya yale ambayo yanapitika. Lakini nasema msikate tamaa, msivunjike moyo, hata kama adui ameingia, hata kama adui ameingia, kwa wakati wa mwisho huyu adui udongo sio yake, ataondoka tu. Udongo sio yake. Kumbuka, wewe ni mtoto wa Mungu aliye juu sana. Usiogope, Bwana atakushika, atakushika kwa mkono wake wa kuume na mkono wa kushoto, mkono wenye nguvu sana. Tuko na pamoja nanyi Goma, watoto wa Goma, katika hali ya maombi. Kongo haitagawanyikaka hata ipande bishuke. Kongo ni haki ya Mkongomani. Kwa hiyo ninawaombea hii vita ambayo iko pale, inaonekana wajeshi yetu ya government wamerudi nyuma, lakini mbele ujue kutambuka, unarudi nyuma kidogo, alafu endelee. Jeshi yetu ya Kongo, usikate tamaa, uko mshindi. Wa ndugu zetu wazalendo, wala ambao mnakaa pale, mjipe moyo, mpigane hata ku dernière minute, meme muko deux personnes kwa ajili ya udongo yetu ya Kongo. Mtashinda huyu nyangarakata M23. Wa population, msifurahie ile kusema kwamba mtaishi bien, tembea 24 sur 24 ni bongo. Bale ndio wauaji wanafanya maporte dispari ya kuua viongozi na watu wanawaua. Utakuwa nakutanisha na watu wako na waua chini chini, utajikuta kwamba wakisema huyu anasemaka, huyu anaongeaka, wanamuua katika uficho, wanamweka kule. Hata amani munafikiria wao watawapatia, hawatawapatia. Yale yote wanawaambia ni bongo. Msikubali population bale wenye banashama mbele yenyu, muwainukie. Hakuna vita kubwa na ya ajabu na nguvu wakati population inaungana na jeshi ya inji, wapigane adui, wapige adui, wamfukuze, wamrudishe kwao. Tuko pamoja na nyinyi katika diaspora, tukiwaombea na kuweza kusaidia katika nguvu zile ambazo zitafaa kwa ajili ya kuweza kusaidia. Basi Mungu awabariki sana gouvernement congolais. Nasema Congo toujours iko na ushindi, hakuna kushindwa. Pale watu wanafikiria tunaanguka, pale ndio tunaenda shimama. Basi Mungu awabariki. Mimi ni Apostle Jean the Baptist Paluku Mulovery, na Mungu wetu awabariki.